Biblia inaposema ikumbuke siku ya Bwana au siku ya Sabato na kuitakasa, that is the rest day ambayo Mungu alipumzika. Biblia inasema akastarehe. Kwa hiyo siku ya saba iliumbwa japokuwa hakukuwa na kazi. Kila siku ilikuwa na sababu ya cha kuumba. Hakuumba ndio vitu vikawa, ndio siku ikawa. Or rather I should say, si kwamba eti siku ikaja ndio Mungu akaumba. No, mfano siku ya kwanza alisema let there be light. Alafu aliposema iwe nuru, Biblia inasema hivi, ikawa nuru, Mungu akatenga nuru na giza. Alafu Biblia inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo siku inakuja kutajwa mwishoni baada ya kitu kuumbwa. Kwa hiyo siku ni matokeo ya kazi ya siku hiyo. Sasa siku ya saba Biblia inasema hivi, Mungu akastarehe katika kazi yake yote, alafu anasema hivi ikawa siku ya saba. Kwa maana yake siku ya saba iliumbwa na kilichoumbwa siku ile liliumbwa pumziko. Kwa hiyo pumziko is a tangible thing. Starehe ni kitu. So Biblia inasema muikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Kwa lile neno Sabato maana yake rest. Tuikumbuke ile siku. So hii kwenye amri 10 za Mungu alipokuwa anazungumza muikumbuke siku na kuitakasa, maana yake you have to remember cha siku ile kilichoumbwa, muikumbuke ile siku. Kwa sababu nikikwambia siku ya kwanza utakumbuka aliumba nuru. Kwa hiyo kila nikikutajia siku utakumbuka alichokiumba. Kwa hiyo anaposema muikumbuke siku ya saba, anajaribu kutuambia hivi, mkumbuke siku ile alimaliza kazi, mkumbuke siku ile ni mapumziko, mkumbuke kwenye mishemishe zenu mkiwa mnafanya, mkumbuke kuna siku ya kupumzika. And it was a prophetic message. Siku Yesu alipokwenda msalabani akasema imekwisha. Maana Sabato inaanzia pale. So all the time muikumbuke siku ya Sabato, maana yake anasema tukumbuke he rested, he finished it. Ni Sabato ya Bwana. Kwa nini? Bwana alipumzika. Kwa maana yake if there is anything kimeachwa pending, kiacheni. Hiyo ni siku ya Bwana. Maana yake nini? Mkifika mahali nyinyi mmemaliza. Yaani hivi, najaribu kukomaa kutengeneza kitu fulani kwenye maisha yangu. Nimefanya siku ya kwanza, hola. Siku ya pili sijamaliza, siku ya tatu sijamaliza, siku ya nne sijamaliza, siku ya tano pia vinakataa. Siku ya sita najaribu kupambana, kinakataa. Anasema ikifika siku ya saba acha, msifanye kazi tena, rest. Kwa nini? Kwa sababu siku ya saba ni ya Bwana. Lakini kuna kitu kinatakiwa kifanyike, because it is the day of the Lord. Mpisheni Bwana afanye. It is your time to rest, allow the Lord to do. Yani sio siku ya kupambania maisha, ni siku ya kusema Bwana, tumekomaa siku sita. Okay, Sabato ni hii. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, ila kwa neno lako tutashusha nyavu. So now hatushushi nyavu kwa kufanya kazi sisi. Now sisi tumemaliza kazi, ila wewe ndio siku yako. Na kwa kuwa ni siku yake, aliwaonyesha samaki walipo. Hawakuhitaji kustruggle kama wengine. Kwa hiyo siku ile ambayo Petro na ndugu zake walipata samaki, wakati wenzao wana struggle samaki wako wapi, wao hawakustruggle. We have come to the day of rest. So Sabato haimaanishi Jumamosi au Jumapili. Hapa najaribu kukwambia hivi, hatuji kanisani kwa sababu ni Jumapili. Tunakuja kanisani because we want to learn God. Hata ingekuwa Jumanne tungekuja. In other words, kwenye Biblia haijasema muikumbuke siku ya Jumamosi, but we pick days za kusema hivi, hapa nafikiri leo tuweke Sabato. Kwa sababu Mungu wakati anaumba siku sita hakutuambia ilikuwa ni Jumatatu au Jumanne. Na hata ukihesabu, do you know mosi manake moja. Yaani majira yameshavurugwa. Hata ukisema Jumatatu ndio siku ya kwanza, tayari umeshaita tatu. So in a real sense, lini ni Sabato? Bila kuathiri dini ya mtu yoyote wala dhehebu la mtu yoyote. Kila mtu ashikilie imani yake. Nimekwambia hapa namzungumzia Yesu kuwa ndiye Bwana wa siku hii ya Sabato. Kwa nini anaitwa Bwana? Neno Sabato anasema ndio siku Bwana aliyostarehe, aliyopumzika. Kwa hiyo Yesu anapojiita Bwana wa Sabato, maana ni Bwana wa starehe, Bwana wa pumziko. Kwa mtu akilitaka pumziko aende kwa mwenye pumziko. Ukiokoka unamfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Alafu huyu Bwana anaitwa Bwana wa Sabato. Bwana wa Sabato akikuoa, maana yake unatakiwa uendelee na starehe ya Sabato. Bwana maji, maana yake kwake tunategemea tutapata maji. Bwana Pepsi, kwake tutapata Pepsi. Bwana wa Sabato, kwake tunapata nini?
Sabato.
Now imagine unaye Bwana wa Sabato sio Jumapili mpaka Jumapili. Unaye Bwana wa Sabato Jumatatu, unaye Bwana wa Sabato Jumanne, unaye Bwana wa Sabato Jumatano, unaye Bwana wa Sabato Alhamis, unaye Bwana wa Sabato Ijumaa, unaye Bwana wa Sabato Jumamosi, unaye Bwana wa Sabato Jumapili. Maana yake siku zako zote ni pumziko. Kwa hiyo unafanyia biashara from the point of rest, not a point of struggle. Wako wengine wana struggle kupata wateja, wewe unafanyia kutokea kwenye pumziko.
Amen.
Sijazungumzia kubweteka, nimezungumzia pumziko. Na pumziko ninalozungumza hapa sio la kubweteka kuwa mzembe, pumziko la kutokea ndani. You wake up in the morning, you know everything will be better. So Mungu aliposema muikumbuke siku ya Sabato, maana yake he want in our mind to remember he rested, he finished everything. Mungu.
Haachi viporo. Kila kitu kilimalizwa siku ya siku hiyo, na ilipofika siku ya saba hakuipoteza ile siku. Siku ya saba na yenyewe iliwekwa, though alijua hatafanya kazi, lakini bado aliweka. Alivyo mzuri. Sasa mwanadamu anaumbwa siku ya sita. Kwa hiyo kama siku zinaenda moja moja, kwa hiyo kesho mwanadamu anaamka, anaamka pumzikoni. Waza viumbe vingine siku zilizoumbwa, yani vitu vingine viumbwa wakati Mungu anaendelea ujenzi. Wangapi wamewahi kuhamia kwenye nyumba wakati wazazi bado wanajenga? Yani mmo mle ndani, leo mafundi wanakuja kujenga chumba hiki, kwa hiyo mnahamishwa, tokeni, ingieni chumba hiki. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akikujalia neema, unajenga nyumba yako, unafanya finishing, unawaita watu wa interior design, wana decorate kila kitu, alafu vitoto vyako unaviambia hivi, let's go home.
Yes. Amen.
Siku ya sita sasa hiyo unawaambia watoto wako let's go home. Why? Dad has finished everything. Ukifika pale uhitaji kusaidia fundi msumari, uhitaji kupikia mafundi, uhitaji kuhamishia mafundi chepe, uhitaji kuhamisha mchanga.
Yes.
Mnaingia, unamuuliza mama, tunaingia na mabega? No, no, leave everything in the old house. Mashuka ya nyumba ya zamani mnayaacha. Mnafika kule hamhitaji kutandika kitanda, vilishatandikwa na interior designer. Mnafika